Kundi la wazee waliokuwa wafanyakazi wa kitambo wa shirika la reli kutoka kaunti mbalimbali za Mlima Kenya na waanzilishi wa shirika la akiba na mikopo la Reli Sacco wanalalamikia kile wanadai ni kupokonywa jumba la ghorofa 6 lililoko mjini Nairobi. Wakizungumza na runinga NTV hapo jana wakati wa mkutano katika kaunti ya Nyeri, wazee hao walidai kwamba jumba hilo walilonunua kupitia akiba yao kwenye sacco hiyo sasa linaendeshwa kama biashara ya kibinafsi, huku wakidai kusalitiwa na mmoja wao aliyekuwa mwenyekiti wa chama chao cha ushirika. Wazee hao sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuhakikisha wamepata haki ya kurejeshewa umiliki wa jumba hilo la thamani kubwa.
Hiyo nyumba hatutaki iende na mtu mmoja na familia yake. Hiyo ni kutufinyilia, na sisi ndio members. Tunataka tusaidiwe na government vile wanaweza kutusaidia hiyo nyumba irudi baada ya members.
Hii nyumba tumegundua inachukua maloni, inanunua mashamba, mashamba inafujafujwa, wanauza maploti, hiyo pesa kule wanapelekaga hatujui.
Tukienda kotini tukishinda, inarudishwa appeal. Inakuwa sisi kama watu walikoboa tabu. Tunaomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri la Kenya Bwana Ruto, Rigathi Gachagua, deputy wako, minister wa cooperative, tafadhali tusaidie sisi wanareli wale walionunua nyumba wananchi, Reli Sacco warudishiwe nyumba yao.